Mavokali amerudi na personally mimi nachukua nafasi hii kumpongeza sana. Tuliwahi kuzungumza hapa hapa kwenye Flavor, kwenye Hot Pills, tukasema Mavokali kutaka kujiua, kama kweli anataka kupoteza maisha basi yeye aendelee, lakini sisi sio waumini wa watu ambao wanakata
Ni kweli.
Tamaa.
tamaa.
Yaani bora ukate kachumbari, usikate tamaa.
Mr. Blue anasema mimi nikiona mtu anakata tamaa natamani hata nimpige nimzabe kofi, kwa sababu duniani changamoto ambazo wewe unahisi unazipitia kuna wakati ndio daraja la kukupeleka kwenye mafanikio yako.
Baya. Definitely.
Kwa hiyo Mavokali sasa hivi ameinuka, amekuja na Google, moja kati ya ngoma kali sana, na production zake kiukweli zina deserve na tunapaswa kumpa support kama Watanzania. Wakati Mavokali anakuja hapa kulia kuhusu changamoto yake, kila mmoja akasema bwana rudi tutakusupport. Sasa hivi tuone hiyo support ambayo sisi Watanzania tulisema arudi na tutamsupport. By the way, nampongeza sana ngoma yake ile sasa hivi iko namba 4 kwenye mtandao wa Audiomack. Can you imagine?
Yeah.
Licha ya hizi story zote za Big 3 kutoa magoma hapa back to back na story nyingi za masuala ya kisiasa, ngoma yake iko namba 4. Ngoma ya kwanza ya Diamond Sasampa kwenye Audiomack, ngoma ya pili ni Friend Zone ya Harmonize, Alikiba Sela, ya 4 ni ya Mavokali. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wamempokea na yeye mwenye energy ya namna ambavyo ana push kazi zake, amerudi.
By the way, mimi ukiacha vyote nimependa amechagua bidhaa bora kuja kurudi nayo, kwa sababu unajua muziki ulivyo sasa hivi. Umezungumza kuhusiana na Big 3 wameishikilia pale hizo namba 3, kama ilivyo Big 3 na Big 3 kwenye Audiomack wameishikilia. So nilikuwa nawaza nikasema kama Mavokali angechagua Bongo Flava pure, inawezekana singe penetrate kufika hiyo namba 3, namba 4 ambayo amefika. Lakini aina ya muziki ambayo amechagua ni kama muziki ya dunia, ni kama muziki wa yehe ya kisasa, na producer ni yule yule Gudi ambaye ndo tuseme alitambulisha aina hii ya muziki kwenye game, sijui unaelewa.
Muziki ya kisasa, genre za kisasa.
Kwa hiyo nadhani kitu kizuri pia ni kuchagua bidhaa ipi unaipeleka kwa wakati gani. Yaani usiende kwenye vita ya watu wanaotumia mapanga na marungu, we ukaenda na fimbo. Umeelewa? Sijui utafeli. Ama unaenda kwenye vita ya watu wanaotumia AK47, wewe unaenda na mapanga, huwezi kutoboa.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia kwenye hii vita watu wanatumia silaha gani, na mimi nitoe silaha gani ambayo inaweza at least, hata kama haitakuwa kama ya kwao, lakini at least inaweza ikafikia ubora wa vile ambavyo wao wanavifanya. Na ndivyo ambavyo Mavokali amefanya.
Na mimi nimpongeze hata kwenye uwekezaji.
Kabisa. Na
Unajua Mavokali ukimwangalia energy yake sio mchezo kwenye issue za promotion.
Definitely.
Imagine alishare hapa
Kama kazaliwa upya kijana yani. Kama kazaliwa upya yani.
akasema anatoa milioni 3 kwa ajili ya challenge, mtu ambaye atacheza vizuri challenge atashinda.
Ndio. Ndio.
Umeelewa sijui?
Yeah.
Na anasema atampa kwa mkono wake. Vitu vya namna hiyo, mziki pesa.
Safi.
Nilikuwa namshauri Suma Mnazaleti juzi kwenye ngoma yake mpya ni Tekenya alikuwa ametoka. Nikasema Suma, tia mzigo. Sasa hivi mziki unataka pesa. Ciara mwenyewe na ukubwa wake ameweka milioni 20 na ngapi ile kwa ajili tu ya kumpata mtu ambaye atafanya challenge vizuri kwenye ngoma. Kwa hiyo toa pesa ufanye vitu.
Promotion wise definitely.
Promotion wise ametia milioni 3 hapa. Ona sasa ngoma inavyoondoka.
Lazima iende.
Kwa hiyo tusiishie tu support jamani, mtasupport.
Watu. Yeah.
Una sababu ya watu kufanya wakusupport.
Bwana linki kwenye bio.
Haja anaweza akakusupport bure.
Yeah.
Noah anaweza kusupport bure, Codax bure. Vipi kuhusu wengine?
Kabisa.
Na ifike wakati hata Haja na Codax isichukuliwe hii sasa na isiwe tu nadhani ni vitu vya bure. Kuna wakati mwenyewe jiongeze. Toa sasampa sasampa, mkono mtupu wa ulambwi.
Vyema sana. Kaasa sampa wewe, weka mzigo.
Sisi tu ndo tunalamba mikono mitupu hapa ndani.
Nakuelewa.
Nachoka misaidi haja.
Nakuelewa, nakuelewa. Kuna kuhusiana na Mavokali wanasemaga siku moja kuanguka, kujikwaa, kuteleza si kuanguka. Ila ukitokea umeanguka tena au umeanguka. Kilichomkuta bwana Mavokali wanapitia wasanii wengi sana, wengine hawasemi, wengine kwa kusema. Na ukicheki nyuma yake kwa kutotambua mambo yanakwenda vipi. Mavokali ana management yake, kila siku tunasema manager si rafiki, si mtu ambaye nimetoka naye mbali. Bro, siwezi kumkataa sababu nimetoka naye mbali. Sasa pale comeback yako mpya tunaona na energy mpya kama tulivyosema, inahitaji pia watu hata wawili watatu wapya ambao watajua vitu vinaenda vipi, kwa sababu kilichomkuta Mavokali liwe funzo pia kwa wasanii wengine. Imagine ngoma imeiti globally kama ile, lakini hajaambulia hata shilingi 50. Na ukisikiliza story, tulipiga story siku moja na bwana Jembe One. Mimi na appreciate sana kitu ambacho nakifanya kwa sababu alianzia from the scratch.
Sure.
Lakini ukweli ni kwamba kuna kitu kinaitwa knowledge, kuna sehemu unafika, kuna knowledge inahitajika sasa kuwavusha kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, kama anavyoongeaga mzee wa Jikadirie bwana Kweka.
Kweka.
Anaongea kitu kizuri sana. Kweli tumetoka mchangani, lakini kuna sehemu inafika bwana haja, mimi hapa hatutoboi. Yani tusi Tusikae tudanganyane.
Kwamba kweli bwana Diamond alianza na sijui mzee nani yule, sawa.
Maneno.
Bwana
Maneja maneno.
Meneja maneno.
Meneja maneno alianza naye?
Maneja maneno.
Yeah, shai kufanya naye.
Yeah.
Na yule mwingine wa Tandale yule mzee nani yule? Kuna mzee mwingine pia alifanya naye, lakini sasa inapofika huko mbele tunataka collab za kimataifa.
Ndio. Yeah. Kabisa.
Wewe bwana Babu Tale utaongea Kiingereza na Swizz Beatz, haiwezekani.
Kabisa. Kama alichokifanya Simba, hakuwapunguza mfano akina bwana Saidi Fella.
Wacha wazee wale asilimia zao.
Wacha wa enjoy. Lakini hapa kati kuna watu inabidi waingie watu join ili watuvushe hapa. Kwa hiyo kwa bwana Mavokali natamani kitokee kitu kama hicho, kwa sababu tayari dunia ilishakupokea. Yaani wewe ni hit boy kweli, unavyojiita kiukweli jina linapendeza kabisa. Kwa hiyo kila la heri mzee wangu, naona energy mpya nini, tumerudi gym sasa hivi, tuko poa, tumerudi tena kiusanii yani unajua safi big time.
Hit boy again. Hatupendi madharau, tumewashtukia. Tukipiga simu pande zenu mnatukatia.